Unajifanya mpole kama njiwa, afu na walimu wako wanakuamini kama mtakatifu vile. Sisi tunakuchukia kama shetani.
Siku hizi wazazi wengi hudanganywa na watoto wao bila kuelewa, na wao kwa kutokujua wakubalia hata bila kuhoji, eti wenyewe wako bize wanatafuta pesa za kuwasomesha. Kutoka majogoo kurudi usiku totoro. Matokeo yake ndio mnapata vijana wa namna hii. Hawafai majumbani kwenu, hawafai kwenye jamii. Naomba niambieni ukweli. Nyinyi ni wazazi kweli wa vijana hawa? Msiposema naita polisi sasa hivi.
Hapana, hapana mwalimu. Waliniomba tu nije kwa kuwa Jabali hana wazazi.
Na wewe bwana mkubwa, maana wazazi wa Kibatari nawafahamu vizuri.
Ukweli ni kwamba nilikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mamake Kibatari, hivyo nichukulia kama baba yake.
Msidanganywe na vijana hawa mkaingia kwenye matatizo makubwa zaidi. Siku hizi wazazi wengi wamekuwa wakidanganywa na watoto wao bila kuelewa, na wao kwa kutokujua wakubalia hata kwa mambo ya kipumbavu bila hata kuhoji, eti wanawapenda. Mmeongeza kosa, mmedanganya. Badala ya viboko vitatu vitatu, sasa sita sita.
Karibu.
Alken Limited.
Oh yes.
Jina zuri sana, linavutia biashara.
Ya, ndiyo ndugu yako Chambule alipofikia.
Okay.
Lakini wewe sasa unaanzia hapa. Karibu.
Hawa watoto ni hatari sana, wanaweza wakakutia jela hivi hivi ukiona kwa macho.
Mimi nilikuja kwa vile mtoto nishaishi naye, lakini namjua vizuri. Tatizo ni mama yao.
Oh. Kibatari, naomba pesa yangu tuliyokubaliana.
Kwa kazi gani ulioifanya? Sasa umekuja kutuharibia tu.
Hujui chochote. Sana sana umekuja kutuongezea viboko tu. We songa.
Hii ndio ofisi yako. Umeivaa ofisi, imekutosha kuliko mwenyewe.
Hivi hii ofisi inashughulika na nini hasa?
Oh well, ni designers. Kama hiyo wall, reflecting wall designers, bathroom vanities, floor banquets, sawa, kitchen cabinets, na zingine nyingi, samani ofisini, majumbani na kadhalika. To mention a few.
Okay. Vizuri sana.
Ndugu yako Chambuli alikuwa anajua biashara. Bidhaa zake zote ni zile za original tu. Nimekuamini, lazima ufanye zaidi.
Zidi kuniamini kwa sababu kwa mtaji huu lazima niende kimataifa.
Mtoto wa nyoka hawezi kuwa kenge. Hayo ni mawazo yangu tu. Nimekukabidhi ofisi.
Wewe unaandika nini?
History.
Unaelewa unachokiandika?
Ndiyo.
Hebu nisomee.
Changes so.
Unaandika unachokielewa mwenyewe. Nataka uniandikie Kiingereza na hii sio hicho Kichina chako. Shuwaini.
Lakini mwalimu, naandika kwa ajili yangu. Sio lazima kila mtu aweze kusoma.
Inaonekana ni mgeni. Unaitwa nani?
Nandi.
Oh, Nandi. Nandi. Kuwa makini. Ulichotoka nacho huko usije ukakichanganya na cha hapa. Tutakunywesha shubiria hapa, ukizoea tunakufukuza.
Mbona umeanza na mimi mapema? Povu linakutoka baadaye kuniambia mwandiko gani niandike.
Umeliona? Mpe makavu yake huyo.
Mnajifanya machino, kwa taarifa yenu hamuniwezi. Kibatari, Jabali, Shani na Lulu, simameni juu haraka. Simama juu haraka. Mpelula yuko wapi? Mbona simuoni?
Atuishi naye, kamuulize bosi wako.
Mungu wangu. Nandi, simama juu, geuka nyuma uangalie vijana wenzio.
Unanirekodi vipi bila ridhaa yangu?
Ah, toa mkono bwana nikupate vizuri. Nitakupa pesa.
Naona mambo yako yamekunyokea bwana. Umeajiriwa channel gani?
Hii channel mnyepe.
Hongera kwa kujiajiri bwana.
Hongera kwa kuajiriwa.
Kwani umesikia wapi kuna nafasi za kazi?
Kuna mahali niliposikia. Ila leo naona kuna bahasha yako iliyochakaa kwa jasho lako la kiganja.
Unajua nilikutana na Profesa Jini, aliniambia kwamba nisitafute ajira, nitafute kazi. Sasa nilimsikiliza ushauri wake, sasa nimeamua kutafuta kazi.
Kazi gani?
Nataka kuwa mfugaji kama ulivyokuwa mpiga picha,
Ushauri uliopewa ni mzuri sana. Tatizo mtaji wa kuanzisha hiyo kazi.
na ndio maana nipo njia panda. Sijui niajiriwe kwanza ndio nifanye kazi au niombeombe mtaji ndio nianze kazi.
Today we are going to discuss various themes within our literature books. And these are This Time Tomorrow and Three Suitors, One Husband. But before we go there, we should know what is literature. And what is literature? Kibatari,
Sijaelewa swali mwalimu.
you didn't understand the question or the language.
Sijajua kati ya hivyo ni kipi.
Umelisikia swali, nipe jibu.
Mawazo yangu yalikuwa nje ya darasa. Rudia swali.
Nitaongea Kiswahili ili mnielewe sasa. Utakapokuwa mtu mzima, lazima ujue una miaka mingapi. Na unayeshirikiana naye kwa karibu kwa jambo lolote, kisia ana miaka mingapi? Alafu fanya hesabu ya kutoa miaka utakayoipata itakueleza nini katika uhusiano wenu au kufahamiana kwenu. Ehe, Lulu,
Mwalimu, swali hilo lipo kwenye somo gani?
uraia, lete jibu.
Mimi nimekuuliza tu, sina jibu.
Fafanua zaidi mwalimu. Naona kama dongo hilo na mimi nimo.
Ndiyo, tena limekupiga la kichwa. Umefanikiwa kumdanganya yule mama, amekuja kijingajinga, ameondoka amezoa aibu. Pita mbele. Pita mbele.
Hawa ndio vinara wa uchafu wote wa darasa hili. Msiposhauriana mbadilike, nina dawa chungu ya kuwanywesha mkabadilika. Mnanidhihirishia kwamba maneno matupu hayavunji mfupa. Pita mbele. Mpelule sikuoni. Popote ulipojificha, pita mbele. Nina meno ya fisi, hakuna mfupa utakaonishinda. Twendeni ofisini. Sitaki nikuone unakuwa ovyo ovyo kama hawa.
Basi mwanangu, nimepata bonge la demu. Alafu kwake kaenea kila kitu. Anani mind kichizi mwanangu.
Kaka, ulipita kwa mganga gani? Maana kila kitu kinakunyokea. Kama unidanganyi, basi tulia, usije ukaribu tena.
Kaka, wapo wengi hawa. Mimi mambo kung'ang'ania ng'ang'aniana siwezi. Nikishapiga faida tu nachomoka. Tena siangalia hata nyuma.
Aya, sasa mlango wa gereza upo wazi, unakusubiria uingie bila hata kufungwa pingu.
Ndugu yangu, kumbe wewe ni superstar, unajulikana hivi.
Amna kitu. Superstar bila pesa.
Hapa leo nimepona, sina hata mia.
Mimi mwenyewe niko ovyo sana. Movie bado sijaipeleka sokoni. Sasa hivi hazinunuliki. Mpaka hizo zingine ziondolewe sokoni.
Mpaka lini? Zitaondolewa lini? Nilikwambia twende tukamalizie sini zilizobaki, ukakataa. Watu wanajua movie nzuri, watu wanajua movie kanjani. Huwezi kuwadanganya tu kwa cover nzuri kama unavyofikiria. Nipe pesa zangu au nichukue kamera.
Acha utani Chobo. Hizo sini tano, thamani ya hii kamera haingii hata.
Kimfacho mtu chake, nipe kidogo changu niondoke.
Ninyi ni marafiki, msigombane, zungumzeni na mkubaliane. Ndugu, kwani unamdai shilingi ngapi?
100,000.
Mnyepe, utamlipa lini pesa yake?
Nikiuza movie.
Lini?
Yes, anajua harakati zinazoendelea. Wakati wote movie zikianza kulipa nitaingiza sokoni.
Usinidanganye kwa ukanjanja uliokuwa nao, haitokulipa ng'o. Achana na kushika kamera. Rudi kijijini kashike jembe, anaweza kukulipa. Nakupa wiki 2, nakuja kuchukua laki yangu.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Una nini?
Naumwa mwalimu. Jana nilipelekwa hospitali lakini bado siko sawa.
Pole, unaumwa nini?
Nilipigwa jiwe na kibatari.
Ukigombana na mwenda wazimu, watu wote watajua nyinyi wenda wazimu. Achana nao.
Sawa mwalimu, lakini naomba kurudi nyumbani mapema leo.
Haya, nenda.
Nadhani hili swali bado lina nguvu kwenu. Mnataka shule iwafanyie nini?
Walimu msitufatefate. Fanya kazi ya kutufundisha tu.
Shule inatakiwa kujua mazingira tunayoishi majumbani, sio kutulaumu kila kukicha mpaka tunashindwa kusoma.
Mnadhani haya ndio yanawafanya msiwe waadilifu?
Inawezekana kuna mengine kwa wengine.
Kama yepi?
Sijui wao.
Inawezekana tabia yako mbaya ya ukali usio wa kawaida ni kero kwao.
Mimi nimekuwa sehemu ya tatizo eh.
Ujioni
Tatizo langu linaanzia wapi?
kwenye bakola. Fimbo.
Cheche, umebahatika sana kupendwa na walimu. Sifa zote nzuri ni zako. Una akili darasani, una nidhamu kuliko mwanafunzi yoyote, na uongozi wamekupa. Vyote hivyo hujalizika navyo mpaka utufitinishe na walimu.
Unajifanya mpole kama njiwa, afu na walimu wako wanakuamini kama mtakatifu vile. Sisi tunakuchukia kama shetani.
Naomba mnisamehe. Mimi nilijua kusema kwangu kweli ingesaidia kuwabadilisha.
Ingetubadilisha nini kama sio unafiki wako?
Nimekuonya mara nyingi unielewe. Kumbuka ni wiki ya ngapi mimi somo. Nahitaji begi langu la madaftari haraka. Pili, wewe ndio ulioelekeza walimu chimbo. Mpaka siku hizi hatukai kwa raha kule kwa ajili yako. Sawa? Sasa nisikilize. Unirudishie begi langu, uwazuie walimu kuja chimbo, ndio usalama wako.
Amenyosha mikono. Kusimama imara kwenye kudai haki kuna nguvu za ajabu. Bila kupenda amempenda na amemkubali Cindy.
Kuna tukio gani lenye habari uliokuwa na rekodi?
Mtu mtanashati, Mwenye nguvu, kusinzia bila kufanya kazi.
Mimi
Ndio.